Because for me, podcast was easier to do.
Okay.
Once you have the mics, you have the story, you have the lights and the camera, you can sit down and speak. Why not Tribe Dala? So that is how Tribe Dala now came in as Tribe Dala. And then when we changed it to Tribe Dala, so many people now started relating with their brand than the African Real Studios now, because when you say tribe, then you bring Dala in. So many people, if I will tell you Tribe Dala, probably it will stick.
How many podcasts are there in Kisumu right now? And I remember we counted about 7.
Yeah.
All right.
So some are not also known.
Yes, we counted about 7 that are known.
Yes.
And it means there are so many, so many others that are not even known.
That are not Yeah. And there are so many people who have tried to do podcasts.
Yeah, like that.
And maybe they post or something didn't work for them. Then they stopped. But they are still, you are not fertile, but unajaribu tu kama unajua tu vizuri hii shamba yangu every season mvua ikikuja inaenda tu nayo. We bado unazidi tu Yeah, no.
Uko consistent.
You have to be practical and strategic. Also TikTok imefanya watu wengi wakadhani they have value. Yeah, that is true. You know, TikTok, you can do one video.
Yeah.
Yeah, well, it's true. TikTok imefanya wasee wengine wakadhani they have so much value. Hadi wanajiona they can do so much, but they can't. So, for example, hiyo kutandikwa iko because
What's up, beautiful people? This is Blaqroom Live. Welcome to another episode of The Guest List. I'm your host, Adera. And today, tuna host guest moja wa nguvu. You know him. He's a businessman, an entrepreneur. Wacha nisikushushe nini. An entrepreneur. And the founder of one of the biggest podcasts in Kisumu. I'm talking about Amor from Tribe Dala. Niaje, niaje?
Poa poa ndugu.
Karibu sana Blaqroom Live. Najua tumepanga panga na kutafuta tafuta, we pia upatikani, mi pia sipatikani.
Shughuli ni mingi hii town.
Umekuwaje?
Kwanza hii area yetu shughuli ni mingi sana. Niko fiti. Nashukuru sana leo niko na nyinyi hapa. And we are going to have this story today.
Good, good, good. So many of us draw a lot of inspiration from you guys. You've done a wonderful job at Tribe Dala.
Thank you.
And I don't think so many people know where that story started from. Yeah, so let's trace back to the roots. Idea ya Tribe Dala sasa inatokea wapi?
So idea ya Tribe Dala inatokea like mi nikigrow nilitaka kukua kwa TV ile manze, hata mi siku moja mtaniona on a television. Then nikamaliza high school. After high school sasa sikuendeleza masomo yangu. So after that the options I had, being I was very passionate about films and things like that, ilikuwa ni venture into films or business. So I started with film kidogo, but then I used to do comedy.
Ah, we ni comedian?
I don't know if I can make people laugh, but I found making people laugh was a very difficult task for me.
No, but
Then I left comedy. Then I started thinking of how about ni create something that, when I was doing comedy, the challenge was I can't produce. I don't have the equipment. In these regions, there are no people who can produce for you for free or who will get exactly what you are trying to bring out with your ideas.
do.
So the only option I had now was to learn how to shoot, to edit, to create all these things. So I started doing comedy. So nikafanya comedy hapo, nikapata it was very challenging to do comedy. And now that like so many people are in that field, and if you don't do so much and so well, it's like you are wasting your time in that field. So
And pretty much every industry. Sidhani sahii kuna industry yenye iko so open yenye unaweza mess up na bado ukwe tu uko sawa.
no, like the thing is, just like if you see this The creative space right now, how many comedians do you get? Like, sana sana ukienda TikTok, for example, you find so many of them.
So many.
Na utapata kila mtu anajaribu kutrend leo, kesho, kesho. And it becomes so challenging now because first of all, hata ukikuja kwa scaling, mko wengi. Mtu atakupeana job, atapatia nani? Ataangalia the best among you hapo ndio Apewe job.
Apewe.
So nikaona, hey, it is very challenging to make people laugh, to create that content. And by the way, creating those short skits zenye unaonanga hapo ni 30 seconds, 1 minute. Imagine inaweza kuchukua the whole day.
So many people say that, man.
Yeah.
So many creators, almost all creators wanasemanga hivyo.
Na itakutake the whole day, then unapata si haitoki venye ulitaka. So inabidi tena umerudia.
Umefanya tena.
Eh.
The whole day ingine tena.
Yeah, so it became so much challenging. Ndo nikafikiria, how about I start building something it is not about me? By the way, you know, when you're a comedian, hata kama unawork na watu 50, it is about you.
You're the
It is about you.
Spotlight yote iko kwako.
Yeah, hata kama writers ni wangapi, nini, everything ni wewe. Na when it is about you, you have a lot of pressure. You have to invest so much time in it. You have to do a lot as the image of that field, ama image of that brand. So I thought of Kisumu, for example, hatuna watu wana produce. Hakuna actors wengi, ama they are there but hawana platform ya kushowcase, like, si, ya kushowcase.
Hawajajulikana,
Ni nani nitaenda kwake aniproducie? So then I said, what about I focus on my business to generate income, nianze kubuy the equipment as I learn using these equipment, that when I am full, I'm set with a few that can get me started, I start creating, but not now as a comedian, as a different brand where we can collaborate with different people to build together. So that is how I can say I came up with the African Real Studios. So the African Real Studios, we work with African Real Studios, African Real Podcast. So I ventured into podcast directly because for me, podcast was easier to do. Once you have the mics, you have the story, you have the lights and the camera, you can sit down and speak. It doesn't take me a whole day to shoot. You see those, bora tu like venye tuko hapa wawili. Ungekuwa unataka kufanya film, you'll have like another 30 people here.
Yeah, team.
So the expense is high, production becomes hectic. So we started with podcast. I started recruiting people, telling them this is my idea. I looked for people in this industry, niambia this is the idea. If you can try it out, kujeni tuanze, tuanze. So I got a few people, tukaanza with the African Real Studio. So we were doing the African Real Podcast. So tukaifanya until last year. That is from 2021. Tukaifanya up to 2021. I think the African Studio now imekam hapo 2022 ikienda kuisha.
Oh, okay.
So tukaanza kama under African Real Studio. So as things were going, nikasema African Real Studios, ukiambia mtu African Real Podcast, African Real, they don't relate with it. So how do I relate and engage my audience? Then nikasema, I gave the team a challenge, like, let's work on a name that people from this region can relate with. So watu wakaenda waka brainstorm, waka brainstorm. So people suggested so many things. Then I just said, why not something to do with Dala or Kisumu or something? Then I came up with the idea of, I suggested, why not Tribe Dala? So that is how Tribe Dala now came in as Tribe Dala. And then when we changed it to Tribe Dala, so many people now started relating with their brand than the African Real Studios. Like, because when you say tribe, then you bring Dala in. So many people, if I will tell you Tribe Dala, probably it will stick than if I tell you African Real Podcast.
Yeah, Tribe, it's easier to associate with Tribe Dala.
Yeah, you will even remember it after some few days. So that is how The Tribe Dala came in. So we abandoned the Tribe Dala African Reels podcast and started working with the Tribe Dala. And for now, I can say this is the second year of Tribe Dala. Yeah.
You've had a 2-year run, man.
Yeah.
That is a long time.
The podcast has run for 2 years, but I started doing content creation around 2019.
2019.
Ikiisha. Then 2020 Corona came. During that 2020 is now when I decided to focus on the business. And then one year ikaisha, Corona ikaanza kuisha hivi, ndio tuka venture into the, I decided now to balance business. That is Amor Enterprise and now the African Reel now.
Hey, okay. So originally, because now you said you started with African Reel Podcast.
Yes.
What was it meant to do? Ilikuwa kwa niche gani? Was it a
It was about just the normal vibe ya Kisumu. And ideally it was, when I was building the African Reel Studio, the idea was we can do a lot of content with under that brand because now it doesn't specify on anything. We can do films, documentaries, music if someone is talented, podcasts. So the inspiration was, why not talk about stories of Kisumu, Africa at large, or Kenya? Just let us vibe with things that are going on in this county or this country or Africa. So it didn't have a specific niche. And up to now, we don't have a specific niche because I do believe with conversations, there are different topics. And now that the region we are coming from, the Greater Western, we are very few who are in this field of creation. So if I try to limit myself under a specific niche, then I will be leaving so many people out of the way, because I have to create so that everyone can listen to what we say. If we can have a conversation about money, culture, Yeah, so I didn't need narrow down to a specific niche.
Yeah, politics. Oh, okay.
Yeah.
We were having a conversation the other day, and we were just sort of shocked at how many podcasts are there in Kisumu right now. And I remember we counted about 7 that are known.
Yeah. There Yeah.
All right.
Some are not also known.
Yes, we counted about 7 that are known.
Yes.
And it means there are so many others that are not even known.
That are Yeah. And there are so many people who have tried to do podcasts.
Like that. Yeah.
And maybe they post or something didn't work for them. Then they stopped. But they are still very, very ambitious about it.
Yes.
And very passionate about it.
Yes.
Yeah.
So we were actually shocked that there are actually 7 podcasts zenye zinajulikana in Kisumu.
Zenye zina run daily.
All right. So we were asking, why do you think there is this? Because if you try have a conversation with the greater creators, they'll tell you Kisumu is a very hard place to kupenetrate kwa hii field ya, not Kupenetrate really, but ku get value for what you do kwa hii field ya content creation.
Creation.
Why at your point uko in 2020, 2021, what made you settle in Kisumu as your area of Operation?
Of creation. So I've always loved Kisumu. For me, I always say, like, people don't see opportunities in Kisumu, but me, I take it as a challenge to create those opportunities. Because first, for example, going to Nairobi is good. If you are talented, you are creative, you can grow very fast. And if tukienda Nairobi, what?
Nani atabaki?
Nani ata build the industry in this town? So I chose Kisumu because I have always seen that opportunity to build from scratch and to build a legacy around it, because so many people have tried to build it. But I always feel like they give up so easily, or being the challenge kwa hii field ama hii region, wanachoka haraka, wanaachana nayo. So mimi nilijiambia, sitachoka. Let me push until watu waseme sawa, wana exist, inabidi tu tuwa support. Because Other challenges, unasema tuko na seven podcast, but I'm sure few people know. Few people know that there are more than seven podcasts in Kisumu.
Very few people know.
Because first, I don't understand how it works here in Kisumu. They will see you, they will not follow, they will not like, They will not comment, but they know you.
But they know you. It gets me shocked because
They will even greet you wakikutana na wewe.
Why ni shock because every single day siku hizi tukitoka hapo nje, people know us.
They know you.
But ukijaribu kuangalia followers,
Hata views, bro. Unasema, ai, hawa watu hawanioni. They will tell, unaona hizo vitu wanafaa kukwambia hapo kwa comment section. They will tell you
Ndio wanakuambia wanunua. What do you think the problem is though?
We don't accept our own. Like tu venye nasikianga Jesus was not accepted back kwao. That is what is happening in Kisumu, I think, and that is the major challenge creatives are facing in this town. Because there are so many creatives. But unafanya kazi, bro. You are doing so much. You are doing kila kitu unafanya. But before watu wa city ingine Nairobi wakutambue, ah, wewe ni kama una joke bana. You are joking.
Ah, yeah. Because I've found that question ikirepeat kwa so many guests wenye nimeleta, especially wenye wanatoka kwa entertainment sect. And the one thing many of them keep saying is Kisumu will accept you after those people outside there have accepted you. Do you believe in the same narrative?
That is it. Because someone like Razi Junior, we worked from scratch, but I was also doing comedy. But then Razi Junior, we did so many things with Razi Junior.
Ah, okay.
Like
Oh, nyi ndo mlianza na yeye?
Like I used to do, and I was even shocked because the day we met, it was very funny. He was telling me, like, "Bro, we ni inspiration kwangu sana. Naona we ni big deal." But hiyo saizi mimi hata comedy inanishinda bwana. So we started working together. When he came, he was now like, for me, he was doing what exactly I wanted to do without the resources. But then tulianza from one day, I want you to have Razi Junior here.
Nilimtumia DM, alini blue tick. Hebu mwambie akuje.
Nitamwambia akuje. Ama tutatafuta tukuje.
Nilimtumia hapo kwa Instagram.
But that guy tuliteseka for like 2 years. So mimi nikaacha comedy to build on the other things, but I used to support him. We used to work together during those 2 years. Ama mimi I would shoot, ama nikuwe cast kwa vitu zake, ama nikuwe camera person, ama so we tried so many things. Hata lights bana, tumebuy hadi lights za 3K, 5K, unapata kumbe hata umewaste hiyo 5K yako.
Ulikuwa unanunua torch.
Si unabuy, si nakwambia bro, now that hii region you don't know who to ask. What is the right gadget?
Yo.
So hata kuna time nimeenda kwa studio ya kina Flaqo hapo juu, the 411 Society. So me, I even knew Flaqo kama msanii before aanze kufanya Comedy.
comedy.
Because nikienda huko nilikuwa nawapata, but by the way he used to work yenye unaweza enda studio, utamwona tu akipita anaenda kutafuta maji ama nini, anarudi kwa room. So there's a time nimeenda kuuliza because my audios hazikuwa zinanitokea venye nataka kwa the video. So nilienda kuuliza Jimmy Controls, manze, hey, naweza buy gadget gani so that when I shoot these audios zikuwe ziko poa. Akanishow, nikaenda nikaorder hiyo. Kumbe sifai kuiorder solo, nafaa kuorder other things ndio pia iwork fiti. So hey, ikakuwa tu, ah, manze, it is too much. So nili invest pole pole. But Razi Junior tumestruggle na yeye sana, like hiyo time, because hata yeye ndiye alikuwa anaanza, hakuwa ameshajulikana. And hii mambo ya watu kukuaccept hii field ni ngori. And now that hii region hakuna hiyo time, by the way, hakuna mtu ungeenda uulize eti, "Eh, manze, nataka kufanya hii, unaweza nisaidia?" And there are also people tungewauliza, but watu wako na ego, wengine wako maybe wanakuona kama competition, ama mtu anaona hii kitu najaribu kufanya ni ufala. Do you know, I even went to a studio to record comedy because I was looking for someone to help me do this thing perfectly. But I'm a fan of quality work. I'm a fan of
Ulibook session kwenda kurecord nini?
So, Ilikuwa hivi, natafuta msee anaweza nirekodia comedy, video safi, video fiti, yenye, because nikiangalia huko online napata Njugush amefanya kazi safi, Eddie Butita, people like, hata ukienda Nigeria sasa walikuwa advanced, tunashangaa, naweza toa aje video kama hii? So mi ni ule msee kitu ikinisumbua, sitanyamaza nayo. Hata kama najua wewe hujui, nitakuja tu nikuulize, labda unilink na mtu anajua basi.
Anisaidie.
So I reached a studio, nikaenda, jamaa akafanya video, video ilikuwa poa. So challenge was, maybe yeye pia hakuwahi understand hii chemistry behind this production. Jamaa sasa jamaa Zii, ilikuwa fiti.
alikutolea kitu inakaa matanga hapa.
So the challenge was, tumesha record video, video iko safi. Sasa tumesha record. Inabidi sasa msee ananiambia, "Hey, manze, itabidi sasa mmerudia this one kwa mics za music production sasa."
Za studio.
Niambia, this is active, manze. Hauna script, clear script. Eh? Uko tu na idea ya vitu utaongea.
Hukumbuki jokes.
Hukumbuki. So utakuwa umezisema funny, ziko poa, lakini sasa unaambiwa, "Mazee, rudia hii kitu kwa booth." So unarudia, unapata sound haiendani na action na haiendani na film. But we ended up producing too. So from there ndo nikapata, no, hii kitu, in as much I love this thing, these people don't get what I'm trying to achieve. Inabidi nimeanza kulearn hii kitu peke yangu so that I can give the best from me. So hapo ndo nikalearn because, hey, ilikuwa tricky bana. But so many people in Kisumu, we have so many talented people here. But the challenge is we don't value what they're trying to do, or we see them as jokers. And now that, you know, this Greater Western pia, if you are a creative, it is very hard to get brands to work with, because if you can work with brands, that is when they start to value, okay, so those things anafanya za ufala, analipwa azifanye. So based on hakuna hiyo, so people also don't value what you're giving.
We had that conversation with JUS Ombuti.
We worked with him too. Hiyo time ya 2 years. We used to work with Ombuti.
Yeah, na Razi.
Rezi. Yeah.
We had that conversation with him na alikuwa anasema that used to be a problem, but hizo nini zimeanza kukuja.
Zina change.
Yeah, vitu zina change.
The corporate world.
Yeah, have you witnessed that change?
Yeah, the corporate world has changed. They are trying to, let me say, regionalize their distribution or their how to work with creative. So ideally it used to be like, kama wewe ni creative from Kisumu, Safaricom, for example, they want to do something this region, they will come with influencers From Nairobi.
from Nairobi.
So nyinyi mko hapa, mnataka hizo kazi sana.
Hampati.
But wamekuja na full crusade ama full caravan ya influencer. So unapata wewe uko very talented, unaenda hapo kama fan ama to participate, but huendi as a creative or as an influencer for that gig. So I think they also noticed maybe it is not working because, for example, of me, I will go to see celeb, but I will not engage with them.
Ah, yes.
But ideally ukiwork na mtu wa Kisumu, they know what the locals wana understand. Sahi for example, mtu akitaka kuwork na wewe, unajua exactly ni nini inaweza fanya in this region to market this brand because you are from this region. Unajua exactly watu wa Kisumu wanarelate aje na brands ama wanarelate aje na content creation. So coming with influencers from Nairobi, people will come to that shows, that thing, because they are coming to interact with the maceleb. But working with people from here, you might not see wanakupatia views mingi ama nini mingi. But we know exactly, kama Kisumu nataka kufanya hii, mi nitakwambia hii usifanye hapa.
Haita work.
Hii hapa itawaka. So I think big brands noticed that. Now they are changing. They have started working with influencers from this town. Yeah. But there is also a challenge that I think we as creatives from Greater Western, we need to identify and work together to solve, because tuko wengi, but gig zikikuja, zinakuja to a few people over Repeatedly.
Why? Why do you think that is? Because I've also hosted, nimehost pia ma DJ na ma MC, wanalia the exact same thing. Anasema kuna watu ni kama wana gatekeep ama wanafanya, inaitwa ku gatekeep. Kuna inakujia watu specific.
Specific. Over and over and over. Hadi unasema, kwani why am I doing this?
There was actually that conversation online pia. Yenye ilikuwa inasema nini? Nini ina keep, nini wana keep kurecycle host.
Host. The host, naiona pale.
Wana keep.
So, ideally, I mean, the challenge is one. I know there are gatekeepers. And there are also enemies of progress. And there is also connection. Who do you know? So hizi vitu zote zinachangia hiyo. And also there is also personal branding. Hiyo za creative, umejibrand aje yenye pia the brands, the corporate world ama the brands wenye wanataka kupatia kazi. What do you portray? Wanakuona aje? So hiyo pia ni challenge tuko nayo. So hiyo ni one, and then two ni hiyo gatekeeping. There are people wanajua gigs zinakaa. They have good PR, they have good agencies maybe. So they will take that job and they know exactly, nimewahi work na huyu msee, yeye naweza mfinya. Hata hiyo kidogo anashukuru sana.
Atachukua.
Hiyo kidogo atashukuru sana. So that is why utapata gatekeepers wakishapata the contracts ama the gigs, they know exactly who to go to. But hii pia inarudi to the brand. Does it help you as a brand? Wewe umepatiana gig, you also know that there are so many creative. But we mbona usijali wakati ni the same people you are working with over and over? Either they are delivering, I don't know, or we ukishapeana kazi you don't check like, hey, kazi ilifanywa aje?
Wewe bora ushapeana.
Bora ushapeana kazi, ushaona. And that is also a challenge. Mi nimefanya field work. I worked at Safaricom for 2 years as a brand ambassador for like hiyo kusell the lines and things like that, doing brandings kwa shops. So from there I also learned that there are gatekeepers and there are also people who don't even know the bosses in the office. Wanataka tu, si mlienda kazi, nitumie picha. Hiyo kazi ishafanywa, mlikuwa field.
Bora nimeona,
So ideally I always felt like kuna that reconciliation haifanyiki vizuri yenye boss akishatumiwa result haizi kuja field So unapata mtu ako lazy, result si ameshasukumiwa, ako sawa.
I follow up,
So yeye pia si anatumia bosi wake, bosi wake so in the long run inafikia bosi kazi ilifanywa. But ukirudi kwa field ground unapata hata mimi nilienda field ama mtu alienda field akafanya just 10 Aka relax.
Akaacha.
So hiyo kugatekeep ina affect the brands na pia inatuumiza kama creatives because, for example, I have a higher value na my value can help the business of that brand so much. But now that there's a broker in between, I will not get the job because maybe broker ashabajetia, amepewa 50K for each and every creative, but yeye ameshabajetia kila creative anaenda kupatia 10, anabaki na 40. So atapatiana 10 to someone who is not going to deliver on that project instead of hiring mwenye anapea hata 50 na deliver on that project. So brand yenyewe haitakuwa imepata value of pesa yake. Na pia the creative mwenye angefanya the brand ipate value hajapata the gig. Gig imeenda kwa mtu anaenda ku under deliver ama ana deliver less compared to what the brand was expecting. So pia tukirudi kwa connection, everywhere connection ina work. So najua nani kwa hiyo company. Kuna kazini wangu mwingine na work hapo. Kazi imetokea, nasikia, hey, kuna hii job inakuja Kisumu. Nataka ufanye application ama nitakufix.
Yeah. Just avail yourself.
So atakufix. Umepata kazi. So yule mwenye ana connection but ako very talented, very creative, ako na good value, hataipata gig. Si hivyo ndio amelose gig. So pia nasema like the business owner or the corporates pia hawajui who can deliver.
Ah, okay.
Eh? So wanajua tu we need an influencer ama tunataka creative, but they don't know ni nani atadeliver hapa.
And another challenge inakwanga kwa every business, kila biashara inataka kuspend less na wapate value More.
more.
So watasema budget yetu ni 20, but waangalie ule wa so tukimpatia hii gig atadeliver kushinda huyo mtu wa 20. So hao watasema, ah, 20, waangalie creatives, watu watume tu ma quotation, ma quotation zitumwe, ma CV. Then unaangalia hapo kwa quotation yako, wewe umepiga 100K, then mtu amepiga 20 ama 15. Wao being wanataka tu kuwork na influencer, watapata nani gig? Si huyo? So unapata the value in the long run haiko. Yeah. So for example, challenge iko Kisumu, and that is something nilisema I want to study and understand. Kama hiyo complaint ilikuwa like, why all, for example, all clubs Ina recycle the same hosts or people.
Zina recycle. hosts, DJs.
And there are also more other creatives. Hata hiyo mi nimechukua hiyo challenge, I want to understand because hata mi niko biashara and I
But with clubs, it's also difficult because at the end of the day, people are putting in money. Kusema tu kweli.
Hey,
All right? And when you put your money, you want value for your money.
the
So mimi ukiniweka hapo niende nikuwe host, probably hakuna kitu utauza hiyo siku.
It depends.
Because sasa mimi, but if through your assessment, all right, through your assessment, umeona nani anaweza deliver, then
Acha tu nimpe job. Ama juu alifanya kazi huku, akafanya huku, huyu ako na experience.
akafanya You know?
Acha tumuongeze job.
I think these owners, before they contract mtu, pia wanapiganga hiyo hesabu ama?
Hapo kuna wenye wanapiga. Some of them are also clueless, hawaelewi, like venye nakwambia, there are those who don't understand nafaa kuwork na nani, and there are those anajua nafaa kuwork na huyu, but maybe hawezi reach bei yako.
Bei, yeah.
So being yeye biashara lazima iendelee, atawork na mtu atafika bei, ama in the long run these people are also delivering.
Ataenda tu.
Yeah, because mi pia hizo complaints zimekuwa hapo online, but sijaiona bosi amesema those people do not deliver.
Yeah. That's also a nice way to put it. Yeah.
Because wewe umeisikia like sasa lao mna complain hapo like they are recycling the same host, the same people, then ukasikia mabosi amesema, "Manze, mimi nimehire all of those people mnasema, but they have never delivered." So if indeed they are not delivering, basi bosi amenyamazia. But me, I always assume in the long run maybe they are delivering, that is why ni wao ndio wanapata hizo gigs.
That should be your very first assumption, unless proven otherwise.
Otherwise, juu pia for example wanasema DJs, the same DJs ndio wana play. Mi naulizanga the other DJs, mnajituma kweli? Because by the industry, it is not about you being talented. Hizo kama ni connection, me I always say don't complain, because kama ni connection, create them.
Jitafutie.
Jitafutie hizo connection, because in as much huyo mtu unasema ako hapo peak sahii, hakufika hapo bure. Muulize, "Bro, ulifika aje hapa?" Akikataa, sawa, find your way. But some of them are also available to assist you. Wakwambia, "Go and do this, go and do this." Me, sometimes I always say the best way to learn is to copy. And is doing perfect. Kama hawezi kuambia, "Bro, fanya kitu anafanya."
Yeah, ikuone mahali itakupeleka.
Fanya. Fanya, si unaona ni DJ, si weekday ana gig, unaona anacheza mahali. Copy paste. Copy paste, bro. Uone itakufikisha wapi. Because kucomplain, you are not creating. Una complain. Tafuta hizo connection, copy copy kitu anafanya. Enda uwasumbue. You never know. Huyu mtu, because huwezi niambia DJ amekuwa top doing nothing. Kama ni connection, kama ni kununua, alinunua.
Alinunua, yeah.
Kama ni kujua someone, alitafuta huyo someone akamjua. Kama ni kutrain, ametrain.
Akajua.
Kama ni kupiga PR, anapiga. So we find a way unapiga hizi vitu zote ndio watu wakunotice. So the challenge also I notice with this region is creatives don't push themselves to be the best. They're not consistent because wanakufa moyo being haipei haraka.
Ah, okay.
So if you can be very consistent on it, I think inaweza saidia, inaweza kusaidia sana.
But okay, now that you brought it up, because you've said you've been in the run for 2 years now.
Tribe Dala has been in the run for 2 years, but me being a creator, nimeshakuwa from 2020 naweza sema, because 2019, late 2019, yeah.
For 2 years, yes. Tribe Dala, Tribe Dala. 2020. So has it paid you yet?
If I look at what I've invested, time, resources, money, I can say it has not paid me.
Yeah. What is the biggest check ushaipata kwa content creation?
Kwa content creation, yeah.
Because we ni influencer pia, si ndio? Okay.
Kwa content creation, the biggest check nimepata ni 15K.
15K.
That is now influencing part. But for creation, photography, videography, hizo nimepata jobs.
Ah, hizo, yeah, okay. Ah, hiyo naye ni a different circle.
Hizo nimepata jobs. But now being in this industry, ni mi na spend. It is me spending. But most people will assume that inanipatia hiyo do. Bado haijaanza kupeana return.
But why? Explain to me why ama how, because you've said one of the secrets of the game ni not giving up. It means just staying consistent.
Yeah, not giving up. Yeah.
How do you do something for hizo years zote and you don't give up na haikulipi? Because 2020, 2021, 2022, 23, 24, 25, 26.
21. Sasa tuko 26 tunaingia. Yeah, for me, it is the passion in I drive and the why.
Hey, yeah. Ah, okay.
Why am I doing this?
Yeah.
My why is very strong because I want to change how people create from Greater Western.
Yeah. Yeah. Ah.
I want to change the fact that tunaweza.
Ah, okay.
Yeah, unaona like ukiangalia huku watu wanaamini hakuna pale utaenda na hiyo talent yako.
Okay. Yeah. Yeah.
So the narrative I want to change, tunaweza. Na tukiangalia most creative, by the way, people break through after 10 years.
Yeah.
Or the lucky ones break even with their first content. But ukiangalia they don't sustain themselves in the game because they never had the tough, tough times.
Yeah.
Walihit mara moja, tough time haikukam. So tough time inakupata kama uko kwa peak. You can easily fall juu hauna strong background.
Yeah.
So me, the passion inanipush and the belief that one day it is going to work. Yeah, so I keep on investing, keep on doing it because I also love it. I love doing content.
Okay.
So in as much hailipi, mi nafanya for the love that I love it.
Okay.
Yeah.
Okay. But where then do you draw the line between kuinvest in something? Because you know there's also that factor of kuna mtu atakwambia that maybe mimi nikianza nilikuwa mwimbaji, nikakaa hapo nikaona, ah, kumbe sifai kuwa hapa, nafaa. Like we had Wakili, you know Wakili is a creator, a TikToker, anaitwa Wakili.
Wakili, maybe I'm going to check out.
Yeah, you should check him out. He's a creator, he's a TikToker. He's doing very well right now. But when we hosted him here, he said yeye alianza na kukua mwimbaji. Alikuwa
Oh, okay.
mwimbaji, akaona
Yeah. Hii kuimba haiendani na hii.
na akashift.
Just like hata mi nilifind out comedy is tough to produce.
Akashift. Na akashift, all right? Yes.
Then I shift to podcast and building a brand that can do all this.
Yes. So my question then is, aligundua akashift to comedy now, or content creation that he is doing now, and he fit in perfectly.
Perfectly, yeah.
Where do you draw the line between just waiting for something that will never bear fruit to just staying consistent and knowing this is exactly what will bear fruit?
Sasa hapo inataka akili because you might be consistent on something that ni kama tu wewe, unaona unajua tu vizuri you are not fertile but unajaribu tu kama unajua tu vizuri hii shamba yangu every season mvua ikikuja inaenda tu nayo, we bado unazidi tu yeah, no, you have to be practical and strategic.
Yeah. Na kumbe haita haifanya. Uko consistent.
Najua vizuri hainilipi sahi. That's why I keep evolving and I keep doing different things because you never know which one is going to work. You might be consistent on something yenye haiwezi work, but the consistent inakam if you're very passionate about being a creative.
Yeah.
Do not
Uko sawa?
Imekuwa moto.
Uko moto. So tuendelee tu.
Aya, endelea.
Eh? Haya.
niendelee tu.
Endelea tu.
So the thing inakuja inaka mingi ni saa ushajua vizuri you are consistent. But angalia healed. Uko consistent sawa, but do you see hii kitu unafanya sahi in the next 5 years itakuwa wapi? If you need to change ama evolve, don't be, nasemanga usikuwe na fixed mindset ukiwa kwa hii game. For example, naweza sema example na Flaqo. Flaqo is a good singer. A very good one. Na hata mi nikinotice Flaqo, nikijua Flaqo alikuwa anaimba.
He's an excellent singer, bro. Yeah.
But look at what made Flaqo known, ama breakthrough yake ilikam wapi? Kwa comedy. Si akaacha kuimba. He's very talented kuimba, but breakthrough yake iko kwa comedy. So I guess weka mindset yangu, mi ni msanii, naweza imba tu only.
Akuwe tu consistent kwa hiyo.
Na hiyo kuimba, breakthrough yake ingekam, but maybe si sahi. So jua venye unacheza nazo na ujue vizuri evolution inakam. Ukiona hata biashara, ukiona saizi watu wanatoka kwa kabambe, watu wanaingia kwa smartphone. Ukiacha kuingia kwa smartphone, bro, utabaki na kabambe yako na utaenda mbali. Watu wanaingia kwa, so always be ready to change, to evolve and learn the game, ujue like ni wapi naenda. Ukiangalia saizi the big people wamekuwa kwa industry hata comedy, wameacha kufanya comedy, wameingia into film production serious, wameinvest so much huko. Why? Unaona saizi wengine wameanza kuingia Netflix because washajua vizuri tumepita hii stage. In as much niko consistent, but I cannot be consistent making comedy. Nikiendelea kufanya comedy hata jokes zimeisha zangu. Maybe nitafanya hizo jokes, but sasa wenye walikuwa wananisikia saizi wanafikiria pesa. Na wenye wanakuja saizi wanataka kusikia mafala rika zao. So hakuna venye utaniambia I'm going to make funny jokes for the people wenye hawatanisikia. Ukiangalia for example hata mtu nimebambika sana ni Dr. King'ori. Dr. King'ori used to do comedy.
Yeah, ame evolve.
Then saizi umeona venye ameevolve
Proper evolving, bro.
to podcast nani? Financial podcast. So ukiangalia audience wake wamegrow. Rika zake wenye walikuwa wanapenda jokes zake wamegrow, saizi ni wazae, they want to invest, they want to... So the audience yake hata angefanya jokes saizi maybe hawangesikia. But akirudi sasa kwambia manze
Actually jokes zake sahi bana, usipokuwa na akili zinakupita zinakupita zote.
huwezi zipata. So ukiangalia amerudi kwa financial podcast yenye anarelate na rika zake, audience yake wanajua vizuri sahii I need to invest, nimeshapiga sherehe, nishasikia hizo comedy za kutosha. Let me now sikiza huyu msee, nimekuwa nikimsikia akifanya comedy, acha tufanye na yeye, nisikize podcast zake, nisikie entrepreneurs anafikiria aje. So unapata ame evolve. Lakini ange stick to comedy pengine hata saizi angeisha. That's why also you find out creators wanaanza kucheza kiki sana. Because wanapata wameanza kuwa irrelevant, ama content imeisha, ama game imechange. So inabidi amecheza kama hey, ndio watu waendelee kumsikia.
Hey. Okay.
So mi niko consistent based on I believe it can work on this region. I also believe we can change this region because kama tuko nani ataifanya huko? Na pia tukiangalia the greatest people wako wanawika Nairobi, wengi wao wametoka maushago, huku Kisumu, wapi.
There are very few people wenye walikuwa actually born there.
But wanaenda na hit huko. Then sahi the world of online world pia ina change everything. You can hit from anywhere. So long as uko consistent na uko strategic, hata ukiwa wapi unaweza sikika. Because once nimefanya hiyo content, nimeiupload, it can reach anyone. Si kama kitambo lazima ukue kwa city. Yeah.
Okay.
That is why I'm very consistent about working from this region.
Sawa. Which is that one podcast ama podcaster that you mwenye ameinspire kazi yako pia sana hapo kwa Tribe Dala?
One podcaster from Kenya or from Kenya, for example, From Kenya, I used to watch the Man Talk, Man Talk KE.
Everywhere, just everywhere, locally and internationally, yeah.
Those people used to inspire me because I was like, guy, I can do this because Ko naangalia kazi zao ziko fiti. And there is the 40, there is the nini, 97 podcast.
Yeah, kina Dante.
Yeah, pia wamefanya kazi fiti sana yenye.
I think they were voted the best podcast in the last in Kenya, that is.
Yeah, I used to look at what they do. Then saizi kuna Mic Check podcast. And there are so many podcasts zenye mi pia watch. But me, the most podcasts I used to watch were the financial podcasts za majuu.
Oh, okay.
Because now that I'm an entrepreneur, lazima niweke mindset yangu to level ya kufikiria the entrepreneur side sana. So I used to listen a lot about kama J Show. There are so many podcasts nasikizanga za majuu just to learn and also to expand my mind. But Kenya pia nimezisikia sana.
Okay. So, when we were talking about Kisumu, there is that part niliacha that I also feel ni very important. Because you were saying in your nini that kuna creators wengi, but we don't have, you are saying something in that line, we don't have a specific forum where you can find all of us, right?
Yeah.
Why do you think that is, and what do you think should be done to bridge that gap?
The first challenge is we are competing. We are avoiding collaboration.
Ah,
Yeah. So that is the biggest challenge Kisumu ama this region ina face in terms of creators. And then those who maybe mtu ameanza before you, amekaa kwa game more than you, ako na ego, ana feel, "Ah, sasa huyu ataniambia nini?" Huyu, like kwanza unapata uko na idea fit, then mtu anaona idea yako based hauna experience, haiwezi work. Manze, mi nimekaa kwa hii game more than 10 years, wewe utanishow? So ego iko, collaboration watu wana avoid, watu wana compete. Na something I learned about this game is ukikuwa na ego na ukuwe una compete, ni ngumu upenye. Look at those people. Hata for example, angalia Kisumu, wase wana hit ama wase wako hapo top. Bro, nisikudanganye. Those people are easy to work with, to talk with, to collaborate with. They are always open. But angalia wale wenye you know they are good, but you can't do anything with them. Look at the ego watakupea, look at the attitude watakupea. Umemwambia suggestion, we can try this, anakwambia, "Ah, hii haiwezi." Na pengine some of these things uta understand ukianza kuifanya because we don't have the same vision. So nikianza kufanya oh, this is what you are trying to achieve. So mtu atakublock tu in the start, umeanza kumwambia idea, "Hey, manze, we need to do this." Anakwambia, "Ah, hii haitaweza." Na hajaijaribu. And also watu wengine watakupanga tu ako busy, ako busy, ako busy, hadi wewe pia useme, "Ah."
Wachane nayo.
So collaboration ndio watu wana avoid because wana feel like collaborate na wewe ni wewe amekusaidia. Angalie mi nitapata nini. Yeah. So hiyo ina affect sana sana hiyo collaboration watu ku avoid. Tuachane hata na ego kidogo. Ego najua unaweza nifichia, but collaboration watu wana avoid. Uko na very good idea. Unaambia msee, "Tunaweza jaribu hii na wewe. Tuone itakaa maji." Then msee anakuambia, "Ai, ako busy. Muichange aje?" Ama people, like, they always find a way ya kuavoid.
To shoot down that idea.
Yeah, kama mi naweza sema, by the way, mi hii game ya creation Kisumu, I always say, like, I know everyone, like all sectors. Ukitaka actors nitakupea. Ukitaka saizi podcasters, I will give you. Ukitaka artist, I will give you. Ama kama hata sitakupea, nitakwambia pale utaenda na utawapata.
Na utawapata.
Because as I was learning kuanza kucreate, before I started creating, I worked kwa spaces mingi zenye inabeba hawa wasee sana. Like nilienda kwenye watu wanafanya film, kwenye watu wanafanya theater, pale wasanii wanaimba, pale hata big producers. I know some of them hawanijui because maybe they have never thought about knowing me. But for me, the thing I'm trying to build inawataka.
Ah, so you have to know them.
Yeah, the space I'm building ni yao. So I have to know everyone. So mimi hutembea, Hata kama you might not notice that I'm there, but I will be there. I will watch you. I will interact with some few to get contacts. So I know wengi because mi niko na ile like for my space, for example, your space, the Blaqroom Podcast here, you know you need a guest like me. If you don't find me, there is no story. So now you guest, he must have a story. He must be doing something yenye anakuja kushare hapa. Yenye pia this platform anaitaka. So the challenge yenye iko ni najua vizuri nafaa kuenda kuongea kwa Dera, but sitaki kukuja kwa Dera because naenda kujenga Dera. Mimi siangalii hii story yangu napeleka Dera, itanisaidia. So hiyo inatu affect hapa. Mtu anajua yeye ni good actor, hataki kukuja kuwork na wewe.
Juu atakujenga.
Because Anakujenga. So another thing inakam, mtu anajua wewe ni good actor, hataki kukuita show because you are the best.
Utamuosha.
Ana feel wewe ndio uta outshine art yake. So hii collaboration watu wanaiavoid. Na mimi hata kwa photography, I've learned from people wenye wako ahead of me. Mtu tu in fact there is a guy, mi nikipenda kazi yako Instagram, I will follow you. I will try to talk to you just to learn from you. Mi nasemanga the worst you can do is to snob me.
Ama ukwambie tu haiwezi.
Haiwezi. That is the worst. But kama we ni msee fiti, unaniambia tu sawa. So I've worked, wenye wamenisaidia na wenye wamenifundisha ni wase wako perfect, wako more creative in their space. Nimewatafuta, wakakubali kunisaidia na kunifundisha. So ningeogopa, singefika hapo. Huyu msee angekataa kucollaborate kunifunza, haingefika hapo. Na some of them tumebuild hadi bond yenye akiwa amesota ananiambia, "Bro, niko na emergency, nisaidie 5K." Kama niko nayo nitampea. Kama unaona like hiyo collaboration inakuteach sana. Because there is something huyu producer wako anajua yenye mimi sijui. Na inaweza ni take one year ndio nijue.
Ndo ujue, yeah.
Na nikienda hapo nikae naye, manze, wewe unafanyanga Dakika 2 amesha kushow na umesort a very big problem umekuwa nayo.
Dakika 2 tu hata.
So if people in this town wanaweza sema, "Guys, we need to start collaborating. In as much umenishinda, nimekushinda, but when we come together there is that force." And that is why hata hii underpayment iko hii town. And that is also why we can't have one voice, because kila mtu anafeel is enough. Look at Nairobi. Wasanii wana mix na TikTokers sahii because they know nikishatoa hii ngoma,
Yeah, it needs to be distributed.
Who is going to do it?
Mm.
Si ni huyu TikToker aenda aidance, aitumie. Then also unapata TikToker anataka huyo msanii because bila hii ngoma yako mimi pia si mtu. Actors anataka, so wanaona venye wana circulate.
Ina Circulate, yeah.
Utapata huyu comedian amework na huyu, amework na huyu, amework na huyu, because they all know by the audience ni moja. Mi nitakusikiza, Ron atakusikiza, mwingine atakusikiza. Then the same Ron atakuja anisikize, mwingine anisikize. Different topics tunaongea, different conversation, different things kabisa, but the audience is the same. So in as much unajaribu kuavoid collaboration, mimi bado nitakupatia audience, utanipa because the audience is the same. For example, population ya Kisumu ni same.
Ni same. True.
Nikikusikia, the same person ananisikia ni the same person anakusikia. So if you work together, hakuna lose.
Yeah, hakuna mtu ana lose. You actually should gain.
Yeah, there's no lose end.
Both of us should gain because now you get my people, I get your people.
So that is what I always say, that is the major problem tuna face huku. Kila mtu anaona, "Ah, mi naweza bila huyo msee." They don't get the fact that bila huyo msee, pengine yeye ndiye ako na nyota yako ya kushine, pengine wewe ndio uko na yake. Yeah. So utapata unakosa guest. Huko Tabela we tried doing podcast. We tried hosting. Then there was that challenge, mtu anaona, ah, hataki kukam, ama umepanga naye amechange, ama mtu anataka kukam but anakwambia, "Msiongelee hii, msifanye hii, don't do this." So unapata unashangaa.
Pull down my video.
Umesha record, pull down my video, imekupiga. Usha waste your time yako, ama unajua hapa hii ilifanyika hii kidogo, filter kidogo. Na hiyo ndo story. Eh? So hiyo challenge manze, challenge, challenge. So guys should just learn to collaborate manze. Collaboration inasaidia big time.
Sana. Because you cannot do this thing alone. Huwezi.
Yeah, that is true. That is very true because the same things unasema saizi, we also face them because ukianza, you don't even know what to buy, you don't know. So you end up Yeah, and so many people give you generic answers.
Ufanye nini?
Buy, we buy tu.
We buy tu, hujui hata gani ni perfect, bro.
We buy tu yoyote.
Sinakwambia mimi Nilibuy, umesema nilibuy torch. Bro, nilibuy torch. Yaani, zilikaa zikaharibika tena tukarudia tu kubuy torch. Juu hata first hatuna finance za kufund hizo kubwa kubwa expensive. Bana, Rezi atakwambia there's a photo. Rezi alitengeneza torch yake ndio afanye nayo shoot. Rezi Julia, the guy watu wanaona saizi is something. Bro, huyo jamaa amejituma.
Yeah. He is doing an amazing job, bro.
Alijituma sana.
Big shout out.
Ukiangalia hizo, bro, enda uangalie TBT video zetu. Utalipata kwa zingine. Bro, it was struggling. But look at him now.
Yeah. Doing very well.
Hata mi ukiangalia the first videos we used to do, it is not the same videos Tribe Dala is doing today. So ukiangalia hata wewe venye ulianza, the things si the same.
You learn, adjust.
You learn from people. You also say, "I want to be like this person," then you find a way to be like that. That's why anasema kama unajua ni ngumu kuuliza ama ikataa, copy. And now that the world pia saizi internet iko, research. Usinyamaze na idea.
Okay. And what about the local government, the county government? Has it done anything? Wa Kisumu, that is. Wamefanya anything kusupport the creatives?
I've never believed about this.
Labda nyi bana mnakula hii pesa ya county na hamtuambii.
I've never believed on this system ya gava kusaidia because those funds ziko hapo, but bila connection ni tricky kuzipata.
What has Kisumu county government especially done for creators? Specifically.
I don't even know because hata kama wanazifanya, basi wanazifanya chini ya maji. For example, wewe umewahi wana announce that we want to do these things with creatives from Kisumu?
I've never heard that.
Si utaona tu inafanya and utajiuliza, kwani huyu pia anafanyanga hii kitu? Why then wasizitangaze? You know you build a space, they are watching you. Me, there are some of my pages wana follow.
They know, they know we exist. They know we exist.
Yeah, they are following.
They know,
In fact, some are following. But mbona hizi ideas zikikam wasiwambie, "Manze, you people have been in this game. How best can we support or use your platforms to build other people?" They never come. Hata ukienda kuwatafuta bana, appointment utapiga leo, kuja next week, ikifika tena next week, ni next week.
Tena next week.
Next week, hata unashangaa ni next week gani. So it is very hard. By the way, I've tried. So I've tried to look at it. Then unaona tu venye kuna hiyo gatekeeping. The same people watafanya na hiyo county government over and over and over, over and over. But hautaielewa why them. Na ukiangalia after hiyo contract ama hiyo kitu amefanya, urudi kwa social life yake ama vitu anafanya online, hakuna. Ni hizo magigs tu ndio anafanya. Hata hapa county kuna gigs za creative. But who gets them?
Hao tu wenyewe tu.
Unashangaa nani ameipata? So unashangaa he's not even creating every day, but ni yeye ndiye anakula gig. Hao creators wengine watapata gig lini? Yeah, the structure is bad, very bad. Na hata unaenda kumefanya kazi wamekuosha tena.
Hawakupei na wakikupea wanakuosha.
Wanakuosha, eh. So ukora ni mingi, ni mingi sana. So ni tricky. By the way, this game here, I would never believed on the support of the government, but I'm always open to collaborate with them because there are so many things we can do to put Kisumu on the map. There are so many projects county government, for example, inafanya Yenye inaweza saidia the society.
Zenye zinafaa kuwa highlighted.
Na the society hata wajui hiyo kitu ina exist. I even came to understand, bro, that siku hizi hadi nyamrerwa, you know, na nyamrerwa, kuna nyamrerwa analipwa na county government.
Serious?
Eh. Nilishangaa.
Hiyo ni interesting sana.
I even came to understand that chief, siku hizi chief, you are not voted by the community.
Wana appointiwa.
Apply.
Oh, Ah, yeah, I know about that.
You apply. So you tell me hizi vitu Who talks about them? If we are not informed, then we assume. Hatujui exact channels za kufuata kuzipata. So wewe unashtukianga tu ile ifanyika, hii inafanyika.
Do you know it shocks me up until today nikiona that these people are still using the traditional radio only to air out the stuff.
Nilikuwa nataka kusema hiyo because I wanted to tell you that wanatuacha, then they go and pay radio to do them. Mimi sisikii radio sana.
Inanishangaza sana.
Usikii radio. Mzazi wangu pengine anasikia radio. Na mzazi wangu ako wapi? Kwa TikTok kila saa. Ako Instagram.
Ana scroll.
Ako FB kila saa. Radio ako nayo but rarely ataiwatch. Ataisikia TV awatch. But kwa simu yake hapo ako. And that's why unapata hata politicians wako werevu. They use this platform.
Yeah, but I think, Yeah.
because hata kwa radio.
And I don't think kuna politician sahi ana media presence.
Media team yake. Because the things have changed. Hata county government inasemanga they need to invest on creatives or their own space. The easier way to reach people with the projects wanafanya ni kutumia spaces kama zetu. Because mi ukiniambia I have an audience wananifollow. They don't even follow the county government pages. So ukinipatia hiyo kazi, tunafanya hii project na itasaidia watu hivi, enda uambie. You know me, with my creative thinking, I will find a way to make sure your information ime reach these people. But hata county government inakupatia attitude, inakupatia snobbing, inakuassume. So inakuwa ngumu ku collaborate na wao pia. Hata kuna some of the resources wako nazo inaweza kusaidia na iwasaidie wewe, maybe ufanye 1 2 3, you show that that ina exist. But they don't.
They don't explore them.
Yeah.
Do you think shida ni kwa leadership hapo juu ama nini? Because I've always had a problem with wanakwanga generation what? Hawa watu
Millennials.
Si millennials. Nyuma ya millennials huko. They are so hard, wana resist change kabisa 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 kabisa. Do you think the problem is them?
First, the problem is also them. The problem is also wanaangalia tumbo yao.
Because I believe the money they give radio Is too much.
it's so much. Yeah.
Ni mingi sana, hata TV, hata traditional TV.
Hata wakiwapea, Why not collaborate also with
Ni mob sana, yeah. Yeah, that's my point. Do wanapeana huko, so I don't think even the problem ni kukulia, because do wanapeana huko ni mingi.
Pia wanakulia. They have made connections in those spaces.
Ah, okay.
Yeah, Yeah, so there is that value ya connection.
Wakileta, oh, okay.
And pia wanadhani that is the best way kuifanya. So utapata amelipa radio, anadhani kila mzee ataisikia.
Oh.
Siku hizi naweza sema 70% of people don't listen to radio. Watu wako TikTok, wako Facebook, wako hapo online tu kwa simu.
Actually, hata radio zenyewe zimeanza kufanya video za show.
Video za hizo Yeah. Because hata wao inabidi wa evolve to be relevant. So hapo ndo wana mess. Pia hiyo kukulia iko. Pesa imetoka inafaa ifanye project. They end up paying one radio station, they eat the rest. But kwa books wamefanya. So hakuna time watakusaka wakwambie, "Manze Adera, do for us this thing. Itasaidia society." So hata society wenyewe, they don't even get the value of that project ilifanyiwa na county. Ama hata waelewi. Me, I came to even notice there is a place here in town yenye ni hospitali ya Russia. But I didn't know. Because hadi a day nikaenda kuvisit beshte yangu huko ndo napata. Kumbe hapa ni hosi. Me, I used to assume ni shule inajengwa hata haijamaliza. Ama ni watu wanakujanga kutrain hapo. Mambo ya medicine na wana. Kumbe ni hosi inatibu watu. So these things, shida si hata, shida ni mingi yenye naweza sema ni leadership. If the leadership is wrong, kama hao wenye wanakula, the people in the big offices, anajua vizuri akikupea hiyo kazi ufanye, either utamuoutshine ama hiyo pesa kidogo angeweka kwa mfuko ataikosa. So leadership pia ni mbaya because leaders wanafaa kujua the system is changing. Ni wao wakuwe mbele kuambia watu things are changing, tunatumia hii platform sahihi ama use these people. But they don't do that. So many wao pia wako wanachangia.
Okay. Now that we are talking about Kisumu, Kisumu TikTokers are some of the most Wanakuanga nini? Wanatandikwa sana pale pale kwa mtandao.
Mtandao.
Kisumu TikTokers. What's your opinion about them?
Me I love creatives. I love every creation because nasemanga venye wewe unaona kitu, maybe I might not understand it now. But wewe unaielewa vizuri na unaelewa exactly kitu unaweza fanya nayo. But also TikTok imefanya watu wengi wakadhani they have value. Yeah, that is true. You know, TikTok you can do one video. Mbona unacheka? Yeah, well, it's true. TikTok imefanya wasee wengine wakadhani they have so much value. Hadi wanajiona they can do so much, but they can't. So for example, hiyo kutandikwa iko because maybe in one way or the other unajifanya or you feel, you know, TikTok imefanya watu wengine wadhani wao ni maceleb vibaya sana, hadi wakavaa attitude ya celeb. Walai.
Wakaacha kupanda piko.
Wakaacha kupanda pikipiki ama kuassociate na wewe normally. Yeah, they have started behaving with you abnormally. So unapata
Kama Nyamasaria.
So unasema the reason mimi na believe wanatandikwa, there are those who are creative TikTokers. They will do something hadi unasema hata mi siku imagine naweza ifanya hivi. And there are those wenye they just gain good followers because of one or two reasons, but there is nothing creative wanafanya. So watu wanaona unajifanya based on ushajenga platform, but either unaitumia tu kutusi watu, kufanya tu vitu hata wewe mwenyewe in the background haikusaidi. Na ukiangalia for example these TikTokers tunaongelea, for example, wako na huge following on TikTok, but what do they do? Ni hizo makiki one two left, kutusiana left, right and center. But there is no influence wako nayo kwa ground yenye utasema if I work with this TikToker, I'm sure
Nitaget
but now pia wanasemanga publicity is publicity.
Yeah, right or wrong.
Because hata kama akona following ni sawa, akivaa hata shati yako ya kampuni, watu watajua una exist. But after kuexist, unaangalianga subscribers ni wangapi kwa hiyo product yako. Walivaa shisha yako wako na 100K views. Kuja kwa receipt, angalia nime sign checks ngapi juu ya hii story.
Yeah, unapata hakuna.
Unapata hakuna. So that's why nakwambia wanadhani wako na value, but kwa ground hawana value.
Yeah, kumbe hakuna.
Then when they start behaving like they have that value, yet they don't have it.
Ah, okay. Get your point.
So that's why unaona wanatandikwa. And then some of them wanafanya ufala mingi sana huko. Unapata ukitoa matusi, there is nothing they can work with. So I think hiyo ndio maana wanatandikwa bado. Ukiangalia for example Nairobi TikTokers, they create. They create.
Unaona kuna vitu zingine zinafanywa mpaka unasema hey,
They create yenye ni fikra yake. Hadi una watch video ukimaliza unasema, "Eh, hata mimi."
Hii ni kali.
Tukiangalia zetu, let's say for example za Kisumu. Me I always tell them, you challenge yourself, ushajenga following, find something yenye unaweza create to build influence, to be a brand yenye mimi mwenyewe nikikutafuta najua yenyewe. And then TikTok hailipi. TikTok will not pay you unless uanze kuombaomba hapo, tap tap, do this, that. Itakulipa. But the real influence sasa inataka creativity. Create originality.
Yeah, I remember watching an ad earlier today, nikasema if I don't remember ilikuwa ya nani, but ilikuwa kali mpaka nikasema, hey, someone sat down akachora hii kitu hivi.
Akafikiria
Yeah, I also remember seeing ad ya nani, ya kina Umbuti na kina Gabiro, and I think Razi was also there, wakimarket hii event ya Fisherman Experience ya Costa Ojwang. Bro, ilikuwa kali mpaka nasema, yo, these people really sat down wakachora hii kitu.
Wakasema ita reach, si ilikufika?
Ilinifika, man, na nikai watch to the end.
So, look at that. That is a creative amefanya hiyo kazi. And there's that TikTok anaenda kutumia hii sound ya huyu.
He will get views.
Anaenda kulip sync, man.
Atapata views vizuri. But who is the creative here? The original person mwenye alicreate that. So that's why nakwambia they are good. They are doing good because wanakuwa hiyo maceleb venye wanainame, they get known, they have numbers. But in the long run hata hizi numbers hazimsaidii because haezi change into money.
Haiko sustainable.
Yeah. So you guys, mi na advice tu, kama we ni TikToker, find a way yenye unaweza tumia hiyo platform umesha build either to market na ukuwe influential enough to do creative stuff yenye hata mi nikiona nitasema yenyewe umefanya kazi.
Sawa. Okay. Sawa. Let's roll back to Tribe Dala. Tulikuwa tumedigress kidogo. And let's talk a bit about finances because I believe the thing most people don't talk about, ama hata watu wengi hawajuangi, ni the cost involved in running, setting up and running this thing, because mtu ataona tu episode hapo, but they don't have an idea. So many people don't have an idea of the financial muscles that it takes to start and run. So wewe ukianza, how much did it take you to set up nini, African Reels at the time?
Hey. Umenirudisha nyuma sana, but let me try to figure out. But then this thing, if I'm sure wewe nikikuuliza how much you used, you will not give me exact figure. You will just approximate because there's so much. Saa zingine unasahau hata ulikula hapa set. Na hiyo ni do, ulitumia fare kufika hapa.
Kuna zingine umenini, umetoa toa.
Hiyo ni pesa. Because naweza sema nikianza, but then I've never sat down and put monetary value on what I've invested. But I know it is so much yenye nikipiga naogopa hiyo shock ya kujua kumbe I've invested millions in something that is not giving me money. But naweza sema, for example, nikianza na mics, naweza sema nikianza kushoot peke yangu, I used to hire a camera which was 1000, 1500. Siku zingine beshte yako anakuachia na 5. So then I bought a camera yenye ilikuwa 100K. So tukianza na kamera peke ilikuwa 100K, mixer ilikuwa around 20. Mics hiyo time ni buy mics za around 4K na zilikuwa kama 4. So nikiangalia monetary value zina change because naweza kuja studio cable ikatae, naenda kubuy ingine, ama hiyo machine nilibuy kuna venye inataka kitu ingine ndio operate.
Ubuy ingine.
So what I know, it is very expensive. Hata kwanza reason nakwambia I have to invest in biashara na nipatie biashara time yangu ndio initolee do ya kubuy these other things, because imagine unaenda kubuy 100K camera na ni used camera, hujabuy lens ingine, pengine imekuja bila lens. So it is very expensive to even start and run and even to operate. For example, kama wewe hujui kuedit, itabidi umelipa someone akueditie, because something I also noticed na hii game, you'll have a friend who knows how to edit, atakwambia, "Manze, we kuja tuanze, kuja tuanze hii kitu, si niko na kamera, we buy two mics ama to buy mics, then we start."
Umehire. Tufanye tupige.
Manze utapiga episode moja, mbili, tatu, four. Hey, jamaa sita, we unajua huwezi edit na wewe ndio una hold it real, bro.
Amechoka. Ako busy.
Yeye anaweza edit, but sasa amechoka na kwambia, manze.
Amechoka nayo.
Ama ile motivation alikuwa anajua, tukianza hii kitu tutashika, watu watakuwa wanatuongelea vibaya. Kila time watu tutakuwa tu kwa kichwa ya watu. Then anapata reception si venye anataka. Utapata amechoka. Manze, huyu ndio producer wako. Producer ameshachoka. Utaendelea na production?
Amekuacha kwa mataa.
So saa zingine nataka fare, bro, wewe pia umesota.
Yeah, hakuna.
Hauna hata location ya kushoot. Inabidi, so unaona those small small costs. So you have to be very ready to face the challenges na kusort them out. Kama unajua kuna shida ya kuedit, anza kulearn wa basics unaweza tumia, because unaweza shoot raw video ukuwe na audio poa, upost hivyo. Si lazima ikuwe perfect ukianza anza. Unaweza kuwa kamera inakusumbua, saa zile umepata, piga nayo. But it is very expensive to have quality production. Ni very expensive.
True, for sure, for sure.
So mimi sijaipiga the exact value, but najua it was so much to just get hata kamera yangu hiyo, si nakwambia motherboard ilichapa.
I had to find a way yenye na collaborate with other people to use the equipment because hata mi bado hiyo pesa ya kubuy ingine bado siko na.
Yeah, tricky.
So just find a way. Mi naambianga watu, no excuses.
Find a way.
Find a way because hata sahii ukibuy hiyo kamera mpya, utapata bado unataka ingine best. Ama utapata ama utapata wewe hujui kuitumia.
There's always one better than the one you have.
Itabidi umetafuta venye unajua. So all these things, you can always start from somewhere. There's a time mimi nimeshoot na iPhone podcast. Na people hata watu hawangejua. In fact, by the way, let me tell you, time to uliona video za Tribe Dala zili change to quality. I was using iPhone.
iPhone actually ni better than most cameras.
Yeah.
Yeah, that you'll have.
Because nilipata iPhone inaweza nipatia quality video. So I just had to work on lights, lighting and good audio.
Na settings tu kidogo tu.
Yeah.
Yeah.
So sikuwa na hiyo excuse like hatuna kamera tuwezi shoot. Okay, I have an iPhone. What do we do? Let us use that iPhone. Tukafik, tukasort, tulifanya episodes kaa 5 ama 10 na hii simu tu. But the audience hawangejua because I made sure that ziko quality. So always start with what you have. By the way, ukiongoja ukuwe perfect ndio uanze hii game.
Tricky.
Enda uangalie video zetu za kitambo. Hata mi sometimes I look at them and laugh like, hey, huyu ni mimi kweli?
Hii ni nini? Yeah.
Yeah. Yeah.
Okay.
But it is very costly.
Oh. Sawa, tukiwa tu hapo, let's talk now teamwork because you started alone.
I started doing comedy alone.
Hebu tupeleke sasa up to the point where Mbogi, unapata Mbogi and stuff. Yeah, just take us back.
Okay, so nikianza comedy, I just had an idea like I can do comedy. So I will hire someone, nipe camera. But mi naweza sema kitu ilinisaidia, I was ready to spend. Because I might not have had someone to shoot me, but ningekuwa nikihire kamera yako, ninge make a good rapport na wewe, nikwambie, manze, I'm trying to build this. Maybe anaweza lipa fare yako na lunch yako kama unishoot. So many people watakwambia enyewe sina fare. So nimesha sort fare. Nitakula nini? Nisha sort. So kama ako free, atakuwa tu willing aka. Then kama anaweza edit sawa, kama hawezi. But I used to sumbua watu because unapata akisha shoot being pia ulipi bro, kuna kazi nalipa. If you usipokuwa tu na yeye hapo hapo manze, let us edit this thing. I will even sleep kwa nyumba za watu.
Haitawahi edit.
Naweza enda, yani I used to be stubborn. Nitakuja kwako. So utaedit nikiangalia, so I learn from you. Okay, so hiyo unaweza fanya. So ile day uko busy nakwambia nitaanza, utakuja unipate.
Umalizie.
Utakuja uone nimefanya aje umalizie. So I learned on the way. Pia I made good friends wenye wangeweza nisaidia kamera at a cheaper price ama for free ama wanisaidie, yeah. But I used to spend money ndio hizo pesa ndogo ndogo za kuhire, kulipa transi, food. Pia restaurant zingine kama hiyo time nafanya comedy, unaenda restaurant lazima buy food. Pengine wanataka do ingine kidogo ndio wakuachie space kushoot. So I used to take care of that. So ika change to point yenye na sasa na build the African Reel. I saw like working with a team is a bit easier. I thought so. Yeah, I thought so that manze hii sawa si ni fair, ni kamera kwa ni 2K. Tukiwa watu wanne 5 so 5 so.
Tutakosea. Oh, I see, I see, yeah.
Tutakosea. Then unaanza team, unapata team sasa hapo, team bro, wewe ndo tena unalipia watu fare wafike site saa zingine.
Wewe ndio bosi sasa.
Hey, wewe ndio uko na dreams. Wewe ndio uko na vision manze. Wewe ndio una drive hii gari. So it became so challenging hata nikiwa solo. Hata one day when you have Razi atakwambia, you know, we used to shoot na yeye na there are so many things hatukuwa nazo. So maybe yeye ange afford, maybe mimi ninge afford. Maybe saa zile mimi si afford, yeye ange afford. But tunge meander tu around to find venye tuna shoot. So ika come to teamwork where now I'm recruiting people to join Tribe Dala. Because mi niliona tu kitambo hii game huwezi solo. Solo hata kama Hata kama tu story na do, tutoe tu do kando.
Ni very hard.
Solo huwezi.
Yeah, ni very hard. Yeah.
Either you have someone unamwambianga tu idea zako, anamwambia hii inaweza. Hebu work on this. Hata tu ana notice changes zenye zinakuwa, anakwambia hii ina improve.
Umeshukisha. Hii ina improve. So I needed to have people around me wenye tuna build now. Ndo nikaanza kurecruit. So being with a team, si nilikuwa na take care of one person now nikiwa peke yangu. Now you have like hata four people, you're not taking care of one person, you're taking care of four people.
Four people plus you.
Plus you now. So kama ni fare, mlikuwa muende place, one of them or two watakosa fare, but shughuli lazima ifanywe.
Ifanywe, yeah. Na ni shughuli yako sasa.
So itabidi umespend bado ndio shughuli yako ifanye. So hiyo ni teamwork inakaa na lot of pressure. Mtu ako lazy. Na lazima akuwe hapo.
Lazima avutwe tu.
So inabidi umefind a way venye utawork na yeye. Mtu ako ana complain tu sana. Hata ama pengine ako na nyinyi, but hata haelewi mnaenda wapi na mmetoka wapi.
Yeah, ako vibes tu.
Yeah, si unataka tubonge, mi naweza bonga. So inakaa na challenges zake pia yenye if you're not ready for that, you cannot lead a good team. Inataka unaelewa watu, background yake kidogo, so that you know who you are working with. Na atabehave aje, nini ikifanyika, hii ikifanyike, what do I do? So ni challenge, but I'm glad that I found the fact that mi nasemanga the fact that I found people who are ready to join me, hata kama wangeelewa tunataka kwenda wapi. Unasikianga ile kanani ya Raila? Yeah. Mi I had a kana naona, but some of them I know they might not have seen it, because hata I can confess, tulianza watu wengi. There's a time tulifika watu around 11.
Really?
But ikafika point tukabaki watu 5 because wengine walipata hii journey.
More than half.
Hii journey hapana.
Nje.
So people left because of one two reasons, hivyo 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 hadi tukabaki four. Then saizi now Tribe Dela tena tumerecruit other members because me, I still believe in teamwork. Mi nasemanga ningekuwa solo kwa hii game, saizi I'm sure ningesha hit. I'm very sure.
Ukiwa ukidrive Na hiyo drive yenye wewe mwenyewe unajielewa and stuff.
Ningekuwa solo. Investment nimeweka hapo to build the team ama to build that structure. But ninge invest as a person, me as a brand ningekuwa far, because hiyo resource yote ingekuwa ina go to one direction yenye ni mimi. I'm sure ningeenda far ama ningeshakuwa far. But now that I'm building something different, in as much iko slow, but I believe bado hiyo investment is very necessary for it to work, because for example Rezi Junior tumework na yeye, saizi yeye as a person is a very big brand. Mimi bado I'm sure there are people who might not know me, but wameanza kujua The Tribe Dela, the brand. So assuming Rezi tumeanza na yeye, ako top, na tungeenda consistency, ana grow huko, mi pia na grow, I'm assuming ningekuwa the same level na branding yake as a person, ama maybe more. So nikiangalia hiyo in term of resources, having a team inataka more resources, strong mindset yenye unajua hata kama ita work leo, ita work next time, because sometimes kuna disappointment. Kuna time tulikuwa tunakuja hapo shoot bana, cameras ama mics zimejam. Bro, hao watu wanakam like 4 days, 4 different days, tuna waste time the whole day, the whole day, 4 days I work, but wako very patient, wanajua wenyewe tuna build. Wanakaa hapo mna hadi tukapita hiyo stage. So being solo, you can go faster, faster, but having a team, it might be slow, But further, eh.
But further.
So hiyo ndo challenge iko hapo. Ukiwa solo, hata kula utakula mtu mmoja. Ni cheap. Mkiwa four, sitakula na wewe ukuli.
Lazima tugawe.
Lazima tushare, na kushare itabidi tume buy more. Yeah.
Okay. So when exactly do you meet these guys? Unakutana na wale?
So some niliona tu Instagram ana try kufanya something like that, na nikamwambia, "Manzee, I'm trying to work out on something, can we meet and discuss?" Hivyo some tulimeet kwa creative space, nikamwambia, "Hey, manzee, mi pia najaribu kubuild something, unaweza join?" Some wakanitafuta, wakaniambia, "Manzee, tunapenda kitu nafanya, can we join you?" Tukaanza kujoin. Some also niliambia, "Wewe ni photographer, wewe ni videographer, you are talented in this, can we work together because zina relate?" Wakakubali. So hivyo hivyo, though wengine wakapata maybe this is not where they The space they want to be. Ama by the way, something happened. Kuna hata hiyo question iliulizwa hapo Kisumu Gossip time back that mbona wasichana walitoka Tribe Dala? What was it about anyway? Such questions hata mi nimeuliza mbona watu wengine walitoka. To be honest with you, some of them I don't even know. Mtu akisha left group,
Yeah, ni tricky kujua.
Nitakuja nikutafute home nikuulize, manze, uli left kwa nini?
Tricky. Tricky.
Before you even leave, I feel you have the courtesy ya kuniambia tu, manze, this thing maybe is not working for me or
Yeah, kusema, yeah. You had a moment where someone just shipped out shwap bila
yes, there are people who just left bila to say anything. But for me, I was ready for that. Because the first thing as an entrepreneur is be ready for anything. Usijifanye una assume that this can never happen.
Venye tu tulikuwa tunasema before the show, every day a new crisis.
A new crisis. Bana, kuna time watu wengine wame left when I need them the most, bro. Wallahi. There are people, me I had seen a vision.
Wanajitoa.
I had seen, manze, wewe tukienda hii direction na ucooperate, in the next 6 months utakuwa very good brand. But hiyo 6 months ilipata kama ameshatoka. Sasa umebaki na dream yake pia. Because you know me as an entrepreneur nasemaga hivi, I might not think of the money now, but I know in the next It is going to, if we do this and that, it is making us ready.
It will come. It is going to come.
Yeah. Unasikia ile jamaa anasema money will come.
Money will come.
Yes. My colleagues, money will come.
Colleagues, money will come.
Yeah. So unapata mtu ame left for no reason ama amekwambia a lame excuse. What do you do with that? Au utamwambia, me I always say like made up mind, you cannot change. Mtu akishaamua anatoka, bro.
Ni hivyo.
Hata ufanye nini, ataenda because yeye mwenyewe asha click, I'm leaving.
Ni hivyo.
Hata dem akiamua kukuacha, bro, anakuacha.
Anakuacha.
Hata maybe utapostpone tu, utapostpone asitoke leo.
Ukimfuata hata ndo utakaa mjinga tu. Yeah. Kesho asubuhi.
Atoke next month, eh? But ashaamua anatoka.
But kutoka ni constant.
Yeah, so maybe there are people who left, and to our fans, Tribe Dala, there are people who left that hata mimi as the founder sijaielewa the reason walitoka, because some of them didn't share. Some of them gave me the reason they're leaving. Some of them also mi niliwatoa because we were not aligning on the same vision.
How do you get the courage, manze, kuambia tu mtu yo nje?
Manze, Unasikiaga being a CEO or a director or someone in charge, sometimes it's very difficult. Yeah, it is difficult, but sometimes you have to do it. Yeah. Yeah, there are people I removed from the team, which was very hurtful. Hata mimi nikikwambia ukam, then tena ni mimi ndo nakutoa. Yeah, but it just had to happen. There are people who left, but I didn't even want them to leave because the journey tumekuwa na wao, the challenges we faced together na wao kwa hii game was so much yenye mi nikaona tumeshafika somewhere, then sasa hii ndio time wewe una leave, una leave. Kuna inaniuma hata mimi kukutoa kwa team. There are those hata unasikianga men don't cry physically, but I will stress over it hata for one week ndo ni come up with that courage ama that decision. There are those who left, it will disturb me hata for 2 months. Mbona atoke na asiniambie? Yeah, are we doing something yenye haiwork? Unaona those questions unaanza kujiuliza, mbona atoke? Mbona angeniambia tu hivi? Mi ningeelewa.
Tungesort.
Maybe kama niko na shida. You know, ukitoka bila kuniambia, pengine mi ndio shida. Na sijui.
Inakusumbua kwa akili. What did I do?
Ama what did someone do to them here? So ilikuwa ni stress, but I just said people have their reasons and people know exactly what they are doing. So akitoka ako na reasons ama anajua kitu anafanya. So mimi ningeona wengine wangetoka, but I didn't speak. I didn't even ask some of them mbona umetoka. I just also keep quiet. Tukikutana sisi ni mabeshte, ni hii tu project ndio haiku work for you ama ungepata venye tunaweza work together on it.
Ndio haikuwork.
Do you pay your teammates ama ni you nini? You agree to postpone your Yeah.
payments? By the way, currently we spend. Every project you see Tribe Dala is doing, we spend on it. A large part of it I spend on, but each and every member contribute to, because hata akikuja anakuja na fare yake, tutakula hapo, atarudi, ana spend. Kama kuna something we have to do yenye nataka do, now that the projects hazilipi, we will have to spend on that project. So entirely kuna hiyo tunachanga, sometimes ndio project ifanywe, sometimes niko tu na do yenye naweza fund that small project, na fund, sometimes mtu ndiye ako nayo. So hatulipani bado, but we do believe one day this thing is going to pay us. And I always say it is soon. Yeah, I always say soon this thing is going to pay us. So that is what keeps us working on it.
How do you convince someone? How do you convince them mpaka you sell them the dream mpaka wakwambia, "Yeah, fine, I'm on. I know it's not paying now, but I'm niko ndani"?
Something
How do you sell that dream mpaka mtu abuy?
First, if you find the right people who are also passionate about this thing, it makes it easier. Because hata yeye mwenyewe huko anateseka kugrow. So akipata mwenye wanaweza teseka na yeye, anajua vizuri tutateseka wawili, siko solo. So there are those, hata I do believe those who stick, they had the same vision, they had the same dream to be an influencer or something. So in as much we keep working on that, anajua ako kwa the right path yake. And something I always say, I'm very honest with people. Sitakudanganya. Me, I will not come to you and lie to you that I'm going to pay you. Ama hii kitu inaenda kulipa kesho. In fact, I will give you the worst scenarios of this thing. I will tell you that hii kitu mi nishaifanya 2 years haijai nilipa. So I will give you the most, yani zile vitu mbaya zenye naweza fanya.
Discourage kabisa, yeah.
So that wewe uone kama uko very ready kuingia tuteseke. Because kuja tuteseke.
Yeah, tuteseke.
Ni kama tu unajua tu vizuri unakuja kutesa msichana kwako, lakini bado unamwambia, "Hey, mi ukikuja I will take you to Dubai, I will take you to where." I don't do that. Me, I always take this as a business where I don't put much PR on it. Yeah, hata demu unaweza mkatia umwambie venye utafanya vitu mingi, then akishakuja anajua, kumbe huyu jamaa hata hananga hata nyumba. Anaombaga tu keja.
No, that works with hiyo kwa hiyo sector. Hiyo naye huwork,
Hiyo sector hata kuomba keja. Anakuja kujua baadaye unaomba keja. So huku I don't play PR when I try to work with people. I always try to be very honest. Nakwambia tu hii sahi haitalipa. So if you are very patient to work on this thing so that itulipe, Sawa.
Yeah, sawa.
Kama pia unaona ni ngumu, I don't blame you because hata mimi siwezi kaa kama silipi na ni pesa nataka.
Pia sawa.
We all want money But me, I do believe tutaibuild.
Definitely.
Let us build it together. So that is what I tell people. So those who assume that huko Tribe Dala tuko na pesa, just know we are suffering.
Bosi ashaongea.
Yeah, we are suffering. So by the way, if you ask all of them, they will tell you the same thing. Either when we were doing the recruitment of the new members, we sat down. I used to do interviews. I will talk to them naambia, "Manze, this is it. There is no money here. In fact, ni wewe unakuja kuweka pesa yako."
Yeah. Ukuje na pesa.
So hiyo fikra unadhani huko Tribe Dala watu wako na pesa, kwanza hiyo wacha kuget huko, because hapa ni wewe utakuja kutumia pesa. But I'm very glad they bought the idea and we are working on it together. Yeah.
Kazi safi, man. So what are some of your highest moments as a team? Alafu kabla tuongelee the lowest, nataka kusikia kama kuna mtu aliwahi kuwatishia hapo kabisa. What are some of your highest moments?
Well, some of the me, I will say like the growth yenye imekam nayo from doing things na hakuna hata mtu ana recognize, hakuna hata mtu ana comment. Siku hizi naona hata tukifanya kazi, you will find mtu amecomment, unasema, "Okay, so someone is Mtu anatusikia.
Yeah.
There are those people wana inbox, "Manze, mnafanya kazi poa.
Yeah.
Can I come to your show?" Those are the highest high moments for us because people don't come, but wewe unataka kukam. So pia kuna projects tumefanya zikakuwa very successful because we always try to do something yenye hatuwezi ifanya.
Yeah.
Then tukiifanya, mi naweza sema ni very successful. Kama events, we used not to go to events, but tulianza kwenda events.
Yeah.
Tunakam, tunafanya shughuli zetu, tunatoka. And there are those wenye wametu reach out tuwafanyie 1 2 3 kazi because ameona kitu tunaweza fanya.
Yeah.
So for me, I will say that those are the highest moments wenye tumekuwa nayo Tribe Dala.
Okay.
Yeah.
What about your lowest moments?
Lowest moments ni, for me personally, hizo time watu wanatoka without a reason.
Yeah.
Mtu ametoka tu, hujaelewa mbona ametoka. Hata the team members wanajiuliza, "Manze, kwani ulikosea huyu ama nani amekosea huyu?"
We kwanza ndo suspect. We ndo prime
Yeah, ndio kwanza. Ama saa zingine So unaona maybe inaanza kubuild some mistrust or something.
Yeah. Yeah.
Yeah, na there are times unapata Kisumu Gossip watu wamesema watu wa Tribe Dala wanakulana. You see such moments, unajiuliza, hey, ama watu wanakulana na mimi sioni, ama you know,
Yeah. Wewe peke yako ndo ukuli.
Mimi ndio. Yeah, so
Ah, yeah. Bro, hiyo ni so personal.
So unashangaa, huyu mtu ako na evidence ama rada, because ametoa hii courage wapi?
That sounds so personal. Yeah. Yeah.
Ama ako na kitu mimi pia sipati huku.
Yeah.
So unapata mtu amekuongelea tu vibaya somewhere out of no reason.
Yeah.
So mi nasemanga, hey, sawa mnatuongelea, lakini hiyo umeenda sana.
Yeah.
Yeah. So those are some of the lowest moments we always have. Na pia sometimes hizi gadgets husumbua, bro.
Yeah, true.
Nakwambia kuna wiki ingine hapo tumepiga 4 full week hatuja shoot because tumekuja leo mics zimejam, kesho zimejam, zimejam.
Yeah.
Unajua hiyo time yote umewaste.
Yeah.
So hizo ni low moments tuko nazo. Yeah. Hizo are some of the low moments tuko nazo. Yeah.
Have you ever found yourself in trouble with maybe the authority ama mtu kuwatandika na Yeah.
Yeah, nikianza. I don't know how to put this one because it almost got me. Yeah, there's an interview I did with a lady. She won an award. One of the most amazing awards in Kenya because that program ilikuwa ina run hadi kwa TV. Then she won. Then alioshwa. It was a nation program.
Yeah.
Ilianza from grassroots villages, ikakuja to county, ikakuja to regions, ikaenda up to national level hadi the winner akatangazwa kwa TV.
Yeah.
The winner happens to alikuwa anatoka Kisumu.
Yeah.
So si alipromisiwa job, alikuwa apate do because they used to spend to kwa hiyo project. Yeah. Ilikuwa sponsored na hadi Safaricom. They were big, it was a big project.
Yeah.
Then huyu dem alioshwa. Ikamaliza 2 years. So when we are doing the conversation, I got this information from her because there's a way when we are doing the interviews, there's a way you will know that there's something mtu anaficha, but you need it to come out.
Yeah.
So I made sure hiyo kitu ilitoka venye ili happen.
Yeah.
So after hiyo kutoka, I tried to reach the right channels ndio huyu dem akuwe compensated for the money.
Yeah.
Then that guy happened, the wenye wali lead the wenye I think the owners of the idea. Mi nawaitanga wash wash. How comes you build such a big scheme yenye kila mtu ana join hadi ikuwe aired to TV?
Yeah, and then mnaosha watu.
Then in the long run the winner, bro, ameoshwa.
That is
Sasa hao wengine walipata nini?
Hey, hawa watu wako na nini, audacity, yeah.
So venye hii kitu ilienda, nilitumia hadi Edgar Obare, Kisumu, Nairobi Gossip.
Yeah.
Hiyo time hata Kisumu Gossip bado hakuwa bado.
Yeah.
So nikatumia Kisumu Nairobi Gossip, nikatumia because I had known some people yenye ningetumia.
Yeah.
I had even had contacts zenye niliwaambia tu, "Manze, mtulie na hii video. Nikipata tu go ahead hivi, tunaipost." But kwa YouTube hadi leo bado iko.
Yeah.
So huyo jamaa venye aliona, with Edgar Obare atakuja akuulize ndio aulize huyu ndio apost.
Yeah.
So aliuliza that guy. That guy akakataa na akaanza kunithreaten. Yeah.
Bro.
Nitakusue. Nikamwambia wewe enda unisue. In fact sasa wenye unataka kunisue, story ni yangu. Si ni mwenye umeosha ndio amesema. Kama uko sure anadanganya, don't sue me. Sue us.
Sue her.
Or sue my platform.
Sisi watu.
Mi sijaleta mtu hapa kuja kutanishi. If you're very honest, go ahead. So tulipelekana, then 2 days later waka reach out to this lady. I don't know how it went. Aliniambia wao walimpromise vitu wanalipa. Huyo dem pia alianza kunibeg nitoe video. Namuuliza, me I'm trying to bring you justice bana.
Hiyo ndio inakuanga sasa shida. Unaona hiyo?
Na I'm trying mimi nakuletea justice bana.
Inakuanga shida. Anakuacha kwa mataa bana.
So because for me I knew hiyo kitu ingeenda online, huyu dem angelipwa because the sponsors of that program wange reach out to that jamaa. Na I'm sure huyo jamaa anarudi kuosha watu.
Yeah, definitely.
He has the scheme, he has the script, he has everything. He's going to con those people again. Na mi hapo bro nakungoja.
Anaitwa nani? Hebu tuambie hiyo program.
That program I'm going, sasa sina lawyer. Sijui venye walimaliza na huyo mtu. Huyo hajaniambia. So nikisha, but mi namngoja tu. But for now nikikwambia naweza kuwa walishamalizana na huyo msichana. Then nikue hakuni update. Then nikuwe nimekosea kampuni.
Yeah, true. True.
Yeah. So that was the time yenye karibu ni kuwe moto na mimi kidogo. Yeah.
Hey, okay. Well, I didn't know that was something so serious.
Yeah, it was. Yeah.
Hey.
It was. So now we know how to deal with them. Yeah, but sasa hii field pia you never know what is going to happen. We acha ikuje vile inakuja. But huyo jamaa mimi nakungoja, ujue tu nakungoja. Ukileta tu program ingine hivi nijue ni wewe. Ama ni hiyo sako yenu. The funny part is hadi big platforms zilikuwa collaborators wa hii program.
Bro, hiyo ni audacity inakaa aje?
They were the people walikuwa, sasa huyu jamaa alikuwa lawyer, ni lawyer.
Oh, ni lawyer.
Yeah, pia ni lawyer. So I think anajua how to play with the law, with the laws. So hapo ndo walinichenga, but I'm waiting for them to come up with another program. Tupambane na wao venye inafaa.
Mtandikane.
Yeah.
Okay, so I've noticed you as you build Tribe Dala, you also invested in building your own brand as an individual. How is it balancing the two? Ama moja inakuja automatically juu ingine?
No. If you see my personal brand, ime stand. Like for this year hata sija work on my personal brand. Balancing the two is very difficult. Very, very difficult. Because the time I need to invest on my own programs, na find it, I'm investing that time on Tribe Dala. So nabaki Tribe, me as a person, brand yangu igrow based on the things I want to do, because hiyo time iko huku side ingine. But utapata na grow pole pole kidogo based on watu wananijua from this other side. But they don't know exactly mimi as a brand nataka kufanya nini. Ama ni nini najaribu kuachieve apart from the Tribe Dala part. Yeah. So personally brand yangu imekuwa weak. But iko strong based on I'm the founder of the other side. So ideally mtu anaweza elewa why this and that.
Mweka energy pande ingine.
But next year I'm trying to work on it.
Okay.
I'm trying to come back and build my brand also. Yeah.
Okay. So, another thing also that most podcasts struggle with, and I'm saying this from experience, is marketing. And very soon you realize, after you start, you realize you need a huge bucket, nini, budget for marketing. Yenye ni kubwa kushinda hata ile yenye Ya production.
Production.
How has that been for you guys? Mmekuwa mkihandle aje marketing?
It has been tough. Very tough. Ukiangalia hata platforms zetu, Instagram imekubali.
Sasa mko na 3000 followers, eh?
3000 plus. TikTok ilikubali. Iko na 14K.
14. That's a good number.
And then Facebook imekataa bado. Iko na 1.7. But ni tricky. But there's a time we used to run.
YouTube
YouTube we have 11K followers.
11K, okay.
But sasa the podcast haina audience sana.
That's good.
There are things we used to try to do za politics ndio ililetanga that following.
Oh, okay. Oh.
So hata sahii tunafikiria venye tunaweza fanya politics because the followers wengi walikuwa wa siasa.
Okay.
So Marketing is tough and that is something most people wanna assume. Na I always say you can go wrong in that. So sisi hujaribu kupush ourselves. And sometimes this year we made a challenge, me with the other guy, that we are going to pay ads so that in as much you don't want to see us, tunajua hutaki kutuona, but you will see us by force. Tukilipa ad utatuona. You can't avoid that. You can't avoid seeing us unless you delete that app yenye tumesponsor huko, tumesponsor ad.
Utaiona tu.
So we do that at times just to make sure that ulituona ukafollow ukasahau, tunakuremind tuko. Tuna boost so that the other people hawajawahi to follow pia waone tunafanya hii kazi. So that is how we do our marketing. And pia tukienda events ama tukienda mahali, we always, mi personally utanipatanga nimevaa tu shirts za Tribe Dala. So ideally that is marketing because najua ukiniona utashangaa, "Oh, Tribe Dala, nasikianga tu Tribe Dala." Ama from me putting on this shirt utaona, then you find what is Tribe Dala. So hivyo ndio avenues tumefanya, tumetumia kumarket. I always talk about Tribe Dala anyway. Nikikuja mahali I tell you, "Have you seen Tribe Dala? Do you know what we do? Do you know Tribe Dala?" Yeah, so unapata wengine wanajua, wengine ni kama ndio the first time unamwambia. Then hivyo hivyo.
Hawa influencers hawajakula pesa yako bado?
I know I have not paid influencers to do so because I also believe you are building an influential brand. So if you use influencers, which we will, but I wanted to have a ground, let's say a foundation that hata nikiapproach influencer atufanyia marketing iko sawa. But I don't see the need of using influencers to market. Maybe if we can collaborate on projects with influencers. Because I'm building a platform, maybe you are a brand or you are an influencer. If you come to my show, if we work on something together, we can collaborate and help each other. But hiyo kulipa, we've thought of it, but bado iko pending kidogo.
Okay. Sawa.
But I've thought of it at times. Yeah, kuna zingine, kuna point inabidi kama ni do wanataka na wewe utapata kitu kwa hiyo do, use it. But hatujaifika hiyo point sana.
Okay. Hii pesa ya YouTube mmekula mara ngapi?
Ah, sasa hiyo time ya siasa nilikula kidogo, but hata walini demonetize, you know those things, unapata mmeiona watu wengi. Wenye mwingine anaweza kustrike, wengine wasikustrike.
Really?
Yeah, people strike people.
Why? What's the ground? Like,
The ground is yeye ndiye anaona yeye ndio original owner wa hiyo content.
Oh, mmefanya na mtu.
Mnaweza fanya na mtu ama mlikuwa the same shoot, the same angles ni wewe. Zikamatch kwa YouTube.
Oh.
Sasa akipata imematch, atadhani umechukua yake.
Ay, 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 ay.
Then there are those things you do kama hujui, unaweza download video ya mtu, wewe pia upost. Mtu anaweza kupiga strike. Yeah. But then there's something I wanted to say. Me, I know a YouTube. So one day, I'm thinking of maybe to work on something with people to talk about YouTube monetization. In as much we Tribe Dala by the way, tunapata hizo macents do kidogo kidogo sana juu views ziko chini. But I know venye mtu anaweza jaribu kufanya ndio Amonetize.
Nini?
Ama YouTube inapenda trends. Very trends. But sasa mimi tuna build a brand yenye tunafaa ku create the trends. So niliacha kufuata the trends. The trends zingenipatia do because I know exactly nikifanya hii na hii Ita blow.
Ita blow.
But now that I'm building a brand yenye nafaa ku create the trend, siwezi go that direction. So siko hiyo direction. I'm trying to build this brand ilete hiyo trend.
So you're playing the long card.
Yeah.
Okay. So, but ushawahi withdraw? You've withdrawn money?
Yeah, Withdrawn.
Okay. How much was that?
Nikianzaanza nime withdraw. Hata nime withdraw hadi around very kitambo nime withdraw around 60K YouTube.
That's a good money, man.
Ah.
That's very good money. Hiyo ulikuwa umeaccumulate after how long?
Ah, hata ilikuwa one month because that thing I was doing ilikuwa trend.
Bro!
Bana, what are you saying?
Nasikia vizuri huku nje.
I'm telling you, this field nimetembea na watu wenye wana withdraw more than 100K per month. And wana, bana, the people
I know for a fact people cash out a lot. Yeah, I know for a fact people cash out a lot. Yeah, so naziona kaa movie manze, juu mi sijai kula pesa ya YouTube. Hatujai kula.
Utaikula. Itakaa.
Yeah, hatujai kula pesa ya YouTube.
Itakaa. But that's why nasema we need to work together, we creatives. We need to work together and find a ground yenye tunafanya something yenye each and every person ana benefit. Because I do believe the knowledge I have on YouTube, for example, that there is someone anaanza na hata ajui. Ajui, yeah. Now there are people that I even advise them to use YouTube and do this, they didn't.
Kuna
Saizi inabidi wamerudi. If you see big brands, they still work on YouTube because YouTube is sure if you can have views, you can have numbers, you are sure end month unatoa do.
Natoka kitu.
But hizi zingine unategea mtu ndiye akupe kazi ama mtu akunotice ndiye akupe, like si consistent. Unaweza pata gig this month, next month ukose.
Siko, yeah.
But YouTube kama build community yako fit, una cash.
Every month una cash out kitu. Okay, sawa sawa. Tribe Dala experience.
Yeah. By the way, we are having an amazing experience, Tribe Dala experience, on 18th December 2025. The idea of Tribe Dala Experience is we are trying to bring creatives together. But then the main agenda of the event is we can do it. Mi naona wasanii hawapati platform Kisumu. You are from Kisumu, you are a great talented artist, but platform inakuja kubwa. Hata mko kwa table. Unasikia hata hiyo table ya discussion.
Yeah, mko hapo.
You don't exist there.
Yeah.
In terms of marketing hampewi. Gigs hata uperform hupewi. Wanataka ukuje uattend show kama fan. But when you're creative, you can help the market, you can perform, you can do that.
Yeah.
But wow, they expect you, event organizers expect you to come to that event as a fan. So hakuna venye wanakujenga.
Yeah.
So the reason we are trying to do Tribe Dala Experience to tell Kisumu creatives that we can also have our own events, start small, build these events that can give us spaces to perform and build our community.
Yeah.
Yenye hata tukiamua now we are doing our events from Tribe Dala Experience, another creative anaweza create events, you come and support.
Yeah. Yeah.
Na yeye pia hivyo hivyo, if we grow such communities zenye tunafanya events zetu na are getting known, tutakuwa na value ya creating events. Na hata other people will also see the value you also have.
Yeah.
If you can compete their big events zenye watu weki, they will see value, okay, we can work with these people, because if they also can pull up events zao na ziperform poa. Yeah, that is what we are trying to do with the Tribe Dala Experience. So hapo tuko na stage ya artists, a few artists wenye wata sign in, wata perform.
Yeah.
Then we have the rap battles yenye specifically to create so that our rappers, you know, rap is about battles, about this, about but we don't have that.
Yeah, definitely. Masaifa manini.
So tunajaribu create that rap battle so that the rappers wanaweza pata chance to showcase their skills.
Yeah.
And then we have the twerk challenge. Wasichana wakuje wadibidaba So hapo pia ni kunoma for entertainment purposes.
Wafanye maneno. Yeah. Unataka kuharibu manyumba za watu wewe.
Azi, kuja tu na mtu wako uone matako. Kuja.
Yeah.
Yeah, so tuna build that.
Yeah.
And then there's the live podcast where hata nyinyi mnakam.
Yeah.
We will talk to Culture 42. And if you are a podcaster in Kisumu and you also feel like unataka kuperform ama unataka to work on that live podcast session na nyinyi, yeah, reach out to Pange.
Yeah.
Yeah. Tribe Dala Experience is about creatives coming together.
Yeah.
Yeah, hiyo ndo the main dream of Tribe Dala Experience this year. Yeah.
Is it the first one you're doing?
This is the first experience we're doing. Last year we just did an end year party where we called people, we celebrated the end year party. So on that Tribe Dala Experience, we're also celebrating Tribe Dala at 2, because it is now 2 years since Tribe Dala, the brand, ianze kugrow.
Oh, okay. Yeah.
So we are also having a celebration of Tribe Dala at 2. Yeah, the lineup is crazy because hadi tuko na female DJs.
Yeah.
Najua Kisumu hamjazoea female DJs.
Yeah.
We have some.
I've not experienced many of them. Wako?
Wako. And we are still, by the way, I'm still looking for female DJs to come and perform on Tribe Dala Experience.
Okay.
By the way, hii experience, event ni yenyu wasanii.
This is it. This event ni yenu.
Yeah.
We are trying to pull up something of us. More of us. Ndio tupate hiyo platform yenye tunaweza fanya 1 2 3 zetu to learn, to grow together. Yeah.
Okay. Are you planning to do more of these events pia hapo mbele ama?
Yeah. The Tribe Dala Experience is going to be an amazing event. Yeah. We want to grow it big. Yeah, hadi within a short time mtaona tunaifanya kwa field.
Yeah.
I believe so. That it doesn't matter money, but the idea behind Tribe Dala Experience, tukiexpand kidogo, tunafanya Tribe Dala Experience kwa field, outdoor.
Yeah.
Yeah, so we are trying to collaborate. We are trying to learn how to do it.
Yeah.
But we are going to do it. Tribe Dala Experience itakuja itoke nje. So that we as Kisumu artists, we can, I'm sure the rate at which Kisumu is growing in terms of entertainment, I do believe Kisumu artists can pull up a very big event.
Yeah. Yeah.
Shida ni hiyo unity tu.
They have happened. Hata this year si imeprove. There are so many events zenye zime happen. See, you've seen them, right?
Achana hizo zenye ni za watu wa Kisumu, but wameinvest sana kwa watu wa artist wa area.
Yeah, watu, yeah.
I do believe Kisumu artists, if they come together, create an event, work on it together, they can pull a crowd na ikuwe a very For example, hata DJs wetu wa Kisumu.
big nini. Yeah, true. True.
They are good DJs saizi. If they come together, manze tuna build one event ya Kisumu DJs. Ni DJs tu. Uko sure hata pull crowd?
Watapull, definitely.
Yeah, me I do believe collaboration ile nilikuwa nalia tu.
Watapull. Kisumu has huge DJ, akina P-Scratch, akina Dimori, akina bana yo.
I do believe hiyo collaboration tu ndio tuna lack. But tukiweza collaborate together, tuseme kama sisi ni DJs, for example, we want to put up an event. How much does it cost? Who can we collaborate with? Who do we work with? Which person? Which person? Then we start small. They can create it. So that is like ideally Tribe Dala tunaanza small, but we do believe in one day itafika point yenye are doing amazing big experience.
Aye, and you guys are doing good. We sitaki kukuweka hapa sana, tumeongea for close to 2 hours.
2 hours ishafika.
2 hours, yeah. So thank you so much manze for joining us today. Umeshare na sisi a lot and urudi tena na tena na tena. And on that note, unafanya kazi safi sana hapo Tribe Dala. You guys keep at what you do. You inspire us a lot. And we hope your thing grows bigger and bigger and bigger. So karibu sana again. For the viewers, thank you so much for joining us. I hope mmelearn a lot na mmejienjoy. Next time pia kuja, man.
Yeah, I will come back.
Anytime, kuja.
Whenever you need me, just one call away.
Anytime. Wewe kuja anytime.
Yeah, because we have to. What I'm saying is, director, this is what I'm saying. Kisumu has the potential. Hiyo kitu unaambiwa like Kisumu cannot do, you cannot do this, you cannot do this. Kisumu has that potential. If you see people wenye wamegrow into big brands, wametoka from Kisumu, most of them wametoka from Kisumu. Na sasa hivi wanavuma Nairobi. If that alone tells you that if you are in Kisumu, you can do it. Structure to strategize, then be consistent on that craft. Evolve with it around. Utapata venye ina work. So Kisumu people, we can do these things. Usiaiweka kwa mindset yako like haiwezi. Tunaweza. Tunaweza. And if you think it is a lie, look at Tribe Dala venye tumegrow. Tumetoka far and we are still going far. Look at Blaqroom. You're going far. So ni hiyo consistency ndio watu wana lack na commitment. Let us take this creative as an investment. In as much biashara kuna kupotea na kupata. Let us work on these brands as something yenye tunajua inatutengenezea do, but si leo. Hiyo story ya tunaweka hii pesa inakuja leo ndio inaharibu.
Yeah.
Yeah.
Sawa sawa. I wouldn't want to add anything on that. Asante nini? Asanteni sana for keeping with us. You follow them at Tribe Dala, all social media platforms.
Yeah, all social media platform Tribe Dala. And I'm Amor on all social media platforms.
Amor, okay.
You can just search Amor, yeah.
Okay. Sawa sawa. You follow us, like, subscribe, share, and see you in the next.